Mada ya kwanza tukapiga Yesu sio Mungu kwa sababu Yesu kafa. Akapanda mtu mmoja anaitwa Christopher akasema kwa hiyo Mungu akifa, Mungu akifa anakuwa sio Mungu. Tukamwambia ndio. Tukaambiwa mbona Mungu wenu Allah naye atakufa? Tukamwambia akifa sio Mungu. Mabwana, tukapigwa 5:116 Qur'an. Mungu anamuuliza Nabii Isa siku ya Kiyama, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ila aini min dunillah, wewe Yesu eti umewaambia watu wakufanya wewe na mama yako waungu wawili, mniache mimi Mungu wa kweli? Yesu atasema subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu, ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaqi, mimi siwezi kusema jambo ambalo si haki yangu kulisema. In kuntu qultu fakad alimta, kama mimi ningesema wewe ungejua. Kwa nini? Taalamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Mungu unajua yaliyomo katika nafsi yangu, lakini mimi sifahamu yaliyomo katika nafsi yako. Tukapigwa swali kwa mujibu wa Qur'ani, kuna nafsi mbili, ya Mungu na ya Yesu. Mnakubali? Tukasema tunakubali. Kwa hiyo mnakubali Mungu wenu anayo nafsi? Tukasema tunakubali. Tukapigwa 3:155, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Mungu anasema anayo nafsi, na hii ni kullu kulia, sio kullu baadhia. Ingekuwa kullu baadhia ingekuja harful istithna, ingevuliwa kule mbele, lakini mazale haijafuliwa, ni kullu kulia, nafsi zote zitakufa na Mungu anayo nafsi naye atakufa. Je, Allah naye sio Mungu kwa sababu atakufa? Wewe ukiletewa swali hilo utafanyaje? Utasema Allahu a'lam bimuradihi, eh? Kwamba Mungu anajua zaidi. Wewe ukishindwa swali katika Qur'ani usiseme Qur'ani haina majibu, sema elimu yangu imefika mwisho. Sisi hata ukitaka ubalamaki kwenye Qur'ani tunakuletea. Nilienda Nairobi, kuna mtu nikatoa haya kwamba Qur'ani haijaacha chochote. Kuna mtu akaniambia Shekh Shafi, huo uongo. Nikamwambia kweli. Akaniambia ni Qur'ani itaje lile freezer linakaa soda ngapi kwa mujibu wa Qur'ani. Nikamwona huyu akili zake chenga huyu. Nikamwita mwenye freezer, njoo we bwana, lile freezer lako ukipanga soda zinakaa ngapi? Akasema 200. Nikamwambia jibu mwenyewe, anasema 200. Akasema nataka Qur'ani. Nikamwambia Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Kwa hiyo sisi hatujui, yule ndo hajajua. Mungu kasema tumuulize, ndo tumemuuliza. Qur'ani tamu. Wewe ukishindwa swali katika Qur'ani, wewe bwege mkubwa. Usisingizie Qur'ani haina majibu, sema elimu yangu imefika mwisho. Qur'ani imesambaa kila idara unayotaka. Kuna mtu aliwahi kuniuliza, Shekh Shafi, nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa? Nikamwambia rudia tena. Nionyeshe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa? Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Yeye anataka nimuonyeshe kuna picha mule. Si akili zake mbovu, mswalieni Mtume Muhammad. Tukamwambia bwana, Mungu hawezi kufa. Akasema naomba aya 25:58 Qur'an, watawakali alal hayy alladhi la yamutu, mtegemee Mungu ambaye hafi. Akasema sijatosheka. 2:255 Qur'an, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kwamba Mungu ana uhai wa milele. Unasemaje? Akasema sijatosheka. Tukamwambia tukalazimishi, tunakuuliza swali, ukijibu Mungu atakufa, ukishindwa kujibu Mungu afi. Akasema uliza. Tukamwambia sio sisi, Qur'an itakuuliza. 3:145 Qur'an, Mungu anasema wa makana linafsin antamuta illa biidhnillah, hakuna nafsi itakayokufa mpaka Mungu atoe idhini. Tukwambia chukua maiki. Mungu anasema nafsi haifi mpaka yeye afanyeje? Atoe idhini. Kwa hiyo nafsi ikifa idhini imetoka kwa nani? Akasema kwa Mungu. Kwa hiyo nafsi haifi bila idhini ya nani? Akasema ya Mungu. Tukamwambia swali sasa linakuja, ili nafsi ya Mungu ife idhini anatoa nani? Anakukuruka akirudi swali liko pale pale, ili nafsi ya Mungu ife idhini anatoa nani? Uislamu raha sana.